Hello, naitwa Dr. Majid. Karibuni tena katika darasa letu la Sayansi ya Afya Podcast, na hii ni season 2 episode 9. Leo katika darasa letu tutakuwa tuna maswali na majibu kuhusu infectious agents aina ya protozoa. Karibuni sana. Tukianza na swali la kwanza, linasema which laboratory technique is used to detect malaria parasite in blood? Huyu anaitwa Aaron KM kutoka Abuasi, Ghana. Anachouliza ni kwamba ni technique gani katika maabara inatumika kuainisha protozoa wanaosababisha malaria ambao ni Plasmodium. Technique inayotumika ni microscopy, ni kutumia microscope kwa ajili ya kutizama either ni thick smear au thin smear damu ya binadamu ambayo inakuwa na hivyo vijidudu vya protozoa aina ya Plasmodium, lakini zaidi zaidi inatumika njia ambayo inafanya kazi kwa haraka ambayo ni rapid test, malaria diagnostic rapid test au malaria rapid diagnostic test MRDT ndio inatumika kwa wingi zaidi. Otherwise hizo ndo mbinu za kuainisha kwamba hii damu au sample ya damu ina vijidudu vya malaria aina ya Plasmodium. Swali namba 2 inauliza which protozoa is considered the largest among those that infect human? Huyu anaitwa Nikolai VP kutoka Novosibirsk, Russia. Swali lake inauliza ni protozoa gani ni mkubwa kati ya wale ambao wana infect binadamu. Hapa jibu protozoa ambaye ni mkubwa kuliko wote anaitwa Balantidium coli na anasababisha ugonjwa unaitwa Balantidiosis, lakini pia huyu ndo ciliate pekee ambaye au ni kati ya ciliates ambao wana affect au wana infect binadamu. Kwa hiyo jibu hapo ni Balantidium coli. Swali namba 3 linauliza what is sleeping sickness and is it caused by flies? Huyu anaitwa Marcus TL kutoka Kampala, Uganda. Sleeping sickness ni ugonjwa ambao unasababishwa na Trypanosome protozoa. Ni ugonjwa ambao kati ya dalili zake mojawapo ni kusinzia. Mtu anakuwa anasinzia sana au organism ambaye ameumwa ugonjwa anakuwa anasinzia sana. Sleeping sickness, kuna African sleeping sickness na American sleeping sickness. African sleeping sickness inasababishwa na Trypanosoma brucei ambayo inaambukizwa na fly au tsetse fly. Lakini pia American sleeping sickness ambayo pia inaitwa Chagas disease inasababishwa na Trypanosoma cruzi na inaambukizwa na wadudu wanaitwa kissing bugs au triatom kissing bugs. Kwa hivyo hizo ndo aina mbili za ugonjwa wa sleeping sickness. Swali namba 4 nauliza, je, protozoa huonekana kwa macho? Huyu anaitwa Sandra KO kutoka Chingola, Zambia. Hapa jibu ni hapana. Protozoa huwezi kuona kwa macho, na protozoa ambao wana saizi za kati ni kuanzia micron 10 mpaka 50. Kwa hivyo unahitaji microscope kwa ajili ya kuwaona, kwa sababu protozoa ni microscopic organisms. Swali namba 5 linauliza what causes dysentery? Is it protozoa or bacteria? Huyu anaitwa Helena JV kutoka Aveiro, Portugal. Swali lake linauliza, je, ugonjwa wa kuharisha damu yaani dysentery inasababishwa na protozoa au bacteria? Hapa jibu ni vyote viwili. Protozoa anasababisha ugonjwa wa kuharisha damu au dysentery anaitwa Entamoeba histolytica na anasababisha ugonjwa unaitwa amoebic dysentery. Lakini pia kuna bakteria wanasababisha ugonjwa wa kuharisha damu au dysentery ambao ugonjwa huo sasa utaitwa bacterial dysentery, na mifano ya bakteria hao ni bakteria inaitwa Shigella dysentery, lakini pia na species zingine kama Shigella boydii, Shigella sonnei, Shigella flexneri. Hapa ni pamoja na bakteria wengine kama Escherichia coli na Campylobacter jejuni. Swali namba 6 linauliza, je, protozoa anaweza kuishi ndani ya damu ya binadamu? Huyu anaitwa Abdallah YS kutoka Zanzibar, Tanzania. Jibu ni ndio. Protozoa anaweza kaishi ndani ya damu ya binadamu. Mfano ni Plasmodium ambaye anasababisha ugonjwa wa malaria pamoja na Trypanosoma ambaye anasababisha ugonjwa wa trypanosomiasis au sleeping sickness pamoja na Leishmania ambaye anasababisha ugonjwa wa leishmaniasis. Swali namba 7 How do cats cause infections to pregnant women? Huyu anaitwa Guadalupe MG kutoka Sinaloa, Mexico. Swali lake nauliza, paka wanasababisha vipi maambukizi kwa mama wajawazito? Sasa hapa kuna ugonjwa mmoja unaitwa toxoplasmosis, unasababishwa na protozoa anaitwa Toxoplasma gondii. Na huyu protozoa anapatikana kwa binadamu kupitia mtu kula chakula ambacho kiko contaminated au kimechafuliwa na kinyesi cha paka ambacho ndani yake kuna vimelea vya Toxoplasma gondii. Na ikitokea ni kwa mama mjamzito, hivi vijidudu vikiingia kwenye mzunguko wake wa damu vinaweza vikapenya kwenye placenta na kwenda mpaka kwenye fetus au kiumbe ambacho kiko tumboni na kijazaliwa, na kizaliwa au kabla kijazaliwa kitapata matatizo ya ugonjwa huu ambao unaitwa toxoplasmosis, na mwisho wa siku kinaweza kikashindwa kukua vizuri, kikafia tumboni, yani kwamba mtoto akafia tumboni au akashindwa kukua vizuri, au akizaliwa akazaliwa na matatizo kama hydrocephalus pamoja na matatizo mengine ambayo anaweza kazaliwa nayo mtoto kutokana na ukuaji wenye hitilafu. Swali namba 8 linauliza, je, malaria husababishwa na protozoa wangapi tofauti? Anaitwa Asimwe ND kutoka Gulu, Uganda. Malaria husababishwa na spishi mbalimbali za Plasmodium, ambapo kuna Plasmodium malariae, Plasmodium falciparum, ovale, vivax pamoja na knowlesi. Kwa hizo ni spishi kama tano ambazo zinasababisha ugonjwa wa malaria kutokana na protozoa Plasmodium ambaye anaishi kwenye damu ya binadamu. Swali namba 9. Which protozoa causes opportunistic infection in HIV AIDS patient? Huyu anaitwa Silvia AL kutoka Palmero, Italy. Anauliza, je, ni protozoa gani husababisha maambukizi yenye nyemelezi kwa wagonjwa wenye ugonjwa wa HIV AIDS au ambao wamepungukiwa na kinga katika mwili wao kutokana na ugonjwa wa HIV AIDS? Hapa jibu ni protozoa anaitwa Toxoplasma gondii, anasababisha ugonjwa unaitwa toxoplasmosis, na huu ni ugonjwa wa nyemelezi ambao hushambulia mara nyingi wagonjwa wa HIV AIDS ambao kinga ya mwili imeshashuka, hasa hasa wale ambao wenye CD4 chini ya 100 na kushuka. Kwa hiyo unakuta wanashambulia wale wagonjwa wenye HIV AIDS ambao ugonjwa huo ushawafikisha katika hali mbaya zaidi. Swali namba 10. Kuna ugonjwa unaitwa Chagas disease. Huu upoje na husababishwa na nini? Huyu anaitwa Fernando RD kutoka Marangu, Tanzania. Ugonjwa unaoitwa Chagas disease anaozungumzia sio kwamba unaitwa hivyo kwa sababu una affect Wachaga au unawadhuru watu ambao wanatokea kabila la Wachaga, hapana. Na ugonjwa huu jina jingine unaitwa American Sleeping Sickness, husababishwa na protozoa anaitwa Trypanosoma cruzi na huambukizwa na wadudu tumeshasema huko juu wanaitwa Triatom kissing bugs, na husababisha ugonjwa wa sleeping sickness kwa maeneo ya Marekani na Mexico. Kwa hivyo hiyo sleeping sickness ya maeneo ya Marekani na Mexico ndo jina jingine inaitwa Chagas disease na wala haitokei Afrika. Na hayo ni maswali 10 ambayo yamechaguliwa na timu iliyokuwa ikiandaa maudhui kwa ajili ya episode hii. Nakaribisha maswali na maoni kama yapo. Sina la ziada mpaka hapo. Ningependa kusema asante sana kwa kutusikiliza na kutufuatilia. Mpaka wakati mwingine, bye bye.